Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hofu heka heka sikukuu ya Uhuru. Wananchi wafurika masokoni kununua vyakula, bei za bidhaa zikipaa. Samia atuma salamu. Simbachawene asema hakuna maandamano. JWTZ polisi waimarisha ulinzi. Habari picha hapa unaona watu wanavyosongamana kwenye masoko kununua vitu, lakini Simbachawene aonya polisi wasikamate watu kininja. Ukurasa wa 5 gazeti hili Mwananchi utapata undani wa taarifa hiyo. Mchengerwa anasema ni marufuku hospitali zote kuzuia maiti. Ukurasa wa 4 gazeti hili Mwananchi utapata undani wa taarifa hiyo. Nimalizie na taarifa hii, mikakati mipya kuokoa trilioni 2 bidhaa za ndani. Ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi Tanzania aliweka kando hivyo.
Serikali yatoa kauli kuhusu kinachoitwa maandamano ni yaliyopangwa kufanyika leo, yasema ni batili, yataka yasirudiwe tena yaliyotokea Oktoba 29, yasema mateso yake ni makubwa sana.
Okay. Okay.
Habari kamili unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini habari nyingine ikisema kwamba Samia afanya mazungumzo na kaimu balozi wa Marekani.
Ni mwendelezo wa taarifa huu tumekutana nao kule kwenye gazeti Habari Leo.
Ndio. Haya. Habari hii unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine ikisema kwamba TRA yaimwagia sifa TASAC kuokoa muda wa wafanyabiashara.
Okay.
Huyu ni kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Yusuf Mwenda.
Jamani.
Amezungumza hivyo. Habari iko kamili kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine ikisema kwamba neema mpya yanukia kwa wawekezaji vijana nchini.
Okay.
Ukitaka kujua ni neema gani ambayo imeshuka hapo, pengine ni nafasi yako pia, si ndio?
Nakala. Kuchukua nakala hapo.
Habari hii unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine ikisema kwamba Waziri Kombo akutana na balozi wa India nchini. Habari ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini habari nyingine ikisema kwamba madiwani watakiwa kwenda na kasi ya Rais Daktari Samia.
Zanzibar Leo limeandika udhalilishaji ni janga la kimataifa. Ni kauli ya Daktari Mwinyi, ahimiza ushirikiano wa wadau, serikali kulitokomeza swala hilo la udhalilishaji. Ni ukurasa wa 2 gazeti hili Zanzibar Leo, utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini Hemedi ahimiza mabadiliko sekta ya afya, ukurasa wa 2. SMT yawataka wananchi wasiokuwa na dharura kubaki nyumbani leo, ukurasa wa 6 utapata undani wa taarifa hii. Simbachawene apiga marufuku maandamano, ukurasa wa 2 gazeti hili Zanzibar Leo. Nimalizie na taarifa hii inasema bodi shirika la magazeti yamtaka mkandarasi kuharakisha ujenzi wa ofisi.
Na tufunge kabisa moja kwa moja katika kurasa za mbele, si ndio?
Naam, tunaingia kurasa za nyuma zile zinazoandika taarifa za kimichezo.
Na burudani.
Naam.
Sasa moja kwa moja na kamata gazeti la Zanzibar Leo michezo leo Jumanne Disemba 9, 2025.
Naam.
Gazeti na habari kubwa ikisema kwamba usiku wa Mswahili kufanyika kesho.
Jamani. Disemba 10.
Disemba 10 kesho. Hawa watu wa BAKIZA, Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA, imeandaa hafla maalum ya usiku wa Mswahili inayotarajiwa kufanyika kesho Disemba 10 katika ukumbi wa Shehe Idrisa Abdul Wakil
Jamani. Naam. Okay, Abdul Wakil. Okay.
mjini Unguja huko. Sawa. Habari nyingine ikisema kwamba Malindi yazungumzia kichapo. Habari kurasa wa 23 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini JKU waikanyaga New Stone Town mabao 7-2. We JKU. Mabao 7.
Ilikuwa lede.
Hii ni ligi kuu ya Zanzibar
Okay.
iliyoendelea juzi na mchezo huu. Sasa mambo ndio hivyo, tukapigwa 7-2.
Yalivyokuwa jamani.
Lakini Neymar kufanyiwa upasuaji wa goti. Habari hii unaipata katika gazeti lako la Zanzibar Leo michezo, na nifunge hivyo na niweke kando gazeti hili la Zanzibar Leo michezo.
Gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenyewe limeandika Pedro asimulia ya Dube ampa kazi nzito Yanga.
Bana.
Ukurasa wa pili utapata undani wa taarifa hii kwenye gazeti hili Mwanaspoti. Tatizo lipo hapa. Simba ya Sikiliza sasa.
Wapi hapo?
Simba yapewa ujanja kujiokoa mapema.
Wamebunu mbunu.
Ehe. Ujanja huo utaukuta ukurasa wa pili gazeti Mwanaspoti kwa utapata undani wa taarifa hiyo. Lakini njia ya ubingwa kombe la dunia imeandikwa humu. Hisia za Edo Kumwembe anasema mnyama alipofia katika miguu ya mtoto Idi dakika za usiku.
Aisee, ni hatari sana.